Mtazamaji wa Yagomba TV, subscribe kwanza, like, comment, ama pia nitafute kupitia 0762956366. Niko kwenye magonjwa bado ya kuku na leo nataka tujifunze kuhusiana na ndui ya kuku ama fowl pox ama ndui ya kuku. Nao vile vile pia ni ugonjwa hatari sana na unaua kwa kuku wadogo na wakubwa, na huu unasababishwa na virus ambao unakuwa unapatikana katika njia mbalimbali ambazo baadaye watakaohitaji kujifunza wataweza kufahamu. Lakini kufundisha kuhusiana na ndui ya kuku, dalili zake, kati ya dalili ambazo zinapatikana katika ndui ya kuku, na ukimwona kuku wako jua kabisa na dalili hizo, ujue tayari kashapata vimelea hivyo. Ni pamoja na homa kali, kupoteza hamu ya kula, kupungua uzito, kutoa kamasi kwenye pua vile vile pia ni moja kati ya dalili. Au unaweza kumshika pia ukakuta amechemka, ana homa kali kweli kweli, basi ujue pia hiyo ni dalili ya ndui ya kuku. Lakini anaweza akatoa vipele sehemu mbalimbali ambazo hazina manyoya. Kuna baadhi ya kuku unakuta sehemu zingine hawana manyoya yapo katika maeneo fulani, mengine maeneo mengine manyoya yapo. Kwa hiyo sehemu zile ambazo za wazi nyingi utamuona anatoka vipele vidogo vidogo ambao baadaye vinapasuka, kisha pasuka vinatengeneza vidonda. Na wakati mwingine moja kati ya dalili utaweza kuona vidonda kama vimezunguka sehemu ya macho, anaweza vikaziba mpaka jicho. Basi jua kwamba kuku wako ana dalili za kuwepo na ndui ya kuku. Lakini vile vile kifo, kwa wale wenye bado kuku wao wana umri mdogo, wanaweza kasababisha kwamba ikasababisha hata kifo kikaweza kutokea kwa sababu ya ugonjwa ambao uliopo. Ni tiba gani ambayo utumie? Ni njia gani ambayo utumie kwa ajili ya ndui ya kuku? Napo pia unaweza kanitafuta kupitia 0762956366 ukaweza kujifunza. Lakini usisubscribe kwenye channel ambayo sio ya Yagomba TV. Subscribe kwenye channel hii, sababu kuna baadhi ya watu wanatumia video zangu kwenye akaunti zao ili waweze kupata viewers. Kwa hiyo usubscribe pale, angalia, usubscribe, lakini tafuta kupitia 0762956366. Asante kuangalia Yagomba TV.